Wamefika fainali, taacha wacheze. Sisi kazi yetu ni kuombea, hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya, na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo fainali, serikali haiwezi kuacha. Serikali ya Dr. Samia haiwezi kuacha, itafanya jambo. Lakini sasa hivi hakuna ahadi, tunakwenda bila pressure. Wamefuzu fainali, wametutoa nchi kimasomaso, na sio nchi tu, Afrika Mashariki na ya Kati wameibeba. Vijana wadogo, skills, timu inanyang'anya mpira dakika zote, hawakuruhusu, wanacheza Kijerumani, ushafika, ushafika, wana energy. Na Mheshimiwa Waziri amenielekeza pia niwaambie, ameongea na waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, akimuomba awaelekeze wakuu wa mikoa wote wa Tanzania waweke katika miji yao mikubwa big screens kwa ajili ya fainali ya Jumanne. Watu waangalie fainali. Na hapa Dar es Salaam tutaweka hapa big screen, mkoani tutaweka mikoa yote, Mwanza, Mbeya, watu watazame. Tunachoomba nyinyi ni dua. Hebu fikiri timu imeshinda ubingwa wa AFCON under 17 pale Kipawa patakuwaje? Hebu nyinyi mshapata picha, yaani patakuwaje ile amshaamsha ni kubwa. Tutafanya parade sasa. Level ya parade sio za club tena peke yake, parade itakuwa taifa. Ndipo tunataka kupeleka nchi sasa. Parades, kuna Yanga Day, Simba Day, sasa kutakuwa na Taifa Stars Day, kudadadeki. Kutakuwa na amsha amsha ambayo nyinyi hamjapata kuiona. Waziri Makonda mnamjua, ni hana jambo dogo. Alafu kachukua upele kanikabidhi. Kucha ninazo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kufanya ni kuendeleza kazi nzuri iliyofanywa na TFF, kazi nzuri iliyofanywa na baraza, kazi nzuri iliyofanywa na wadau. Mimi ombi langu ni moja tu, peke yangu siwezi. Najua wengi mmenisupport, mmeandika vizuri kuhusu uteuzi huu, lakini siwezi peke yangu. Mimi sina miujiza. Mimi nitawashirikisha, mnikosoe, mniambie, mnielekeze, nipe njia, sababu ile timu ikifanikiwa sio ya Makonda, wala sio ya msemaji wa BMT, wala sio ya Haji Manara, wala sio ya Karia, yetu sote. Hapa kuna Mcroatia au kuna Mvenezuela, wote wa Tanzania. Mimi naomba sana leo, nimekuja kuwaomba sapoti yenu, ndiyo agenda yangu. Leo nimekuja kuwaomba mchango wenu. Mbona kuna mahali watu wameandika sasa Clifford kazi yake. Kwanza mimi na Clifford wengi hamjui hapa. Mimi na Clifford tumefanya kazi miaka mingi. Rafiki yangu kweli kweli. Ni ile tu mambo ya huyu yuko huku anataraza na huku anataraza huku. Mimi nikiwa mtangazaji Radio Uhuru, yeye mtangazaji Magic. 20 years back labda huko au zaidi. Asubuhi saa 3 kijiwe chetu, saa 4 maelezo pale. Wakati waandishi wote tunakutana maelezo pale. Rafiki yangu tunakwenda wote kutafuta story. Tunatumia wakati huo kulikuwa na vitu tunaita kitonge. Siku hizi nyinyi watoto siku hizi mna mambo ya kidijitali. Una rekodi hivi, unaenda unanyonya. Na tumefanya kazi nikiwa kwenye kamati ya hamasa timu ya taifa kwa ushirikiano bila kuingilia majukumu yake, na nitafanya hivyo hata sasa. Ni ndugu yangu, ataendelea majukumu yake bila kumuingilia. Tutagawana hili sehemu ya wewe kama tulivyofanya wakati ule wa hamasa. Unaona watu mahali, oh, unajua hapana. Clifford ni ndugu yangu, rafiki yangu, tutashirikiana.
Na nitapokea maelekezo yake, nitapokea maelekezo ya baraza. Mimi nitakuja kusema yale ambayo baraza limenielekeza kupitia TFF. Si jina yangu, labda mimi nitakuwa na ubunifu katika mambo ya hamasa na nini. Msemaji wa timu za taifa ambaye nitafanya kazi kwa miongozo ya baraza. Nitaongeza tu chachu chachu. Hashim Ibwe, Zaka, Saenga, Ali Kamwe, Ahmed Ali, hawa wote nitawacombine. Tunawahitaji wote hawa. Wote wana mchango wao. Wote, kila mmoja katika nafasi yake. Sasa mimi nimalizie kwa kuwashukuru. Nimalizie kwa kuwashukuru tena na tena, lakini na kumshukuru sana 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 Mheshimiwa Waziri. Heshima kubwa amenipa. Heshima kubwa ameitendea football. Lakini heshima kubwa ni kwa Watanzania wenzangu. Tanzania kwanza, mengine yanafuata. Allahu barik, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tumpigie makofi basi.
Hawapigaji hao principles zao.
Wapigaji.
Yaani hayo ni masuala ya kiufundi wanatakiwa wajibu coaches. Kazi yetu sisi, sio kazi yangu, yetu. Napenda kutumia we, yetu sisi ni kuhakikisha hamasa inakuwa kubwa. Wachezaji wakishaona hii amsha amsha, ule upiganaji wao ndani ya uwanja unaongezeka maradufu. Wakiona washabiki pale 60,000, hamasa inakuwa kubwa sana kwao ndani ya uwanja. Mimi nakumbuka kuna mechi wakati ule nilikuwa Simba. Siku hizi tena siwezi kuwaita lile jina langu la utani. Sasa tumecheza na Nkana wakati ule, Nkana the Devils. Mpaka half time nadhani ilikuwa 1-1, kitu kama hivi. Ilikuwa 1-1, 2-1, yes. Tunahitaji goli hili. Sheria haziruhusu mtu ambaye sio technical kuingia changing room. Lakini wakati mwingine ile spirit niliyokuwa nayo nilivunja sheria. Nakumbuka kamisa alikuwa Mganda, akaandika kabisa kulalamikia kwa CAF kwamba nimeingia changing room. Unajua naenda kuambia nini wachezaji? Mnaona washabiki. Kocha ameongea afu nikamwambia mnaona washabiki wako wangapi hapa? 60,000. Hawa wataondokaje kama nisipopata goli la tatu hapa? Mnajua athari yake. Nikawazungumzia, sio kuzungumza mambo technical, nimwakumbusha tu. Kuna watu 60,000 hapa wanataka goli moja tu waende group stage. Wanataka goli hili ile inaongezea spirit. Nakumbuka Chama akaniambia, brother, kakae jukwani tunapata goli. Mimi kwa kitete changu sikukaa jukwani, nikatoka nikachukua gari huo nikawa nazunguka tu mitaa ya pale Benjamin Mkapa, nazunguka. Goli la tatu nakutana na Madi mlangoni. Maana nimesikia kelele nikasema hebu nirudi. Nakutana Madi naye anatoka. Sasa Madi najua ni Yanga. Kwa hiyo nikasema huyu anatoka huyu. Basi nikaingia ndani, chuma cha wamepata. Kwa hiyo kuna wakati nguvu ya washabiki kwenye mpira inaongezea fighting spirit wachezaji wanaokuwa uwanjani. Yaani usione wenzetu wana invest sana siku hizi, toka lini timu zikawa na wasemaji? Toka lini kuna kamati ya hamasa? Tuna mazingira tofauti, na watu wanaosema hivyo hawajui. Kila nchi na staili yake ya kuhamasisha. Mimi nimehudhuria AFCON nyingi, nimehudhuria World Cup, nimekwenda mashindano makubwa.
Kila mahali matangazo yanakuja ya kuhamasisha watu wanunue ticket. Leo hamwezi kujua ticket za fainali ya kesho PSG na Arsenal zimeisha wiki 3 nyuma. Sio kwamba watu walienda kununua, kuna watu walipromote hiyo kazi, na ndio kazi ndio kufanya, ni promotion. Msikate tamaa, timu ikifungwa, kwa sababu hatuwezi kushinda milele, hatuwezi. Lakini sisi sio kisiwa kwamba tutakuwa tunafungwa tu. Sasa it's our time kuprove kwamba tuna talents, tumewekeza hela, kuna hela nyingi imewekwa. Wahi hajafanya rais yoyote. Kuna investment, passion ipo kutoka kwa head of state. Kuitwa Ikulu sasa hivi ni kitu cha kawaida tu. Mpaka siku moja nimeona Mkenge Ikulu na Musuni, naye kavamia shughuli ya timu ya taifa, kaja kula ubwabwa wa Ikulu. Maana yake ni kwamba kuna passion, kuna political will ya rais kwenye jambo hili. Haya, tumuunge mkono, tumuunge mkono. Angalia maviwanja yanayojengwa. Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Unajua gharama ya kuandaa AFCON? Bila political will ya head of state tungeandaa? Sio kitu cha mchezo, sio kitu cha mchezo. Halafu wenzetu, waandaaji wenzetu, miji yao ni mmoja tu, Nairobi na Kampala. Sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Wenzetu wanaandaa Nairobi na Kampala, sisi tuna Arusha, tuna Zanzibar, tuna Dar es Salaam. Pato utakaloingia kutoka watu watakaojazana hapa Dar es Salaam, Rotana hii itakuwa, ukiwauliza hapa management waweza kuambia ishachukuliwa hii na timu za taifa. Waulizeni hao, watakwambia ishachukuliwa. Nenda hizo hoteli nyingine kubwa. Dar es Salaam tuna bahati, niliwaambia wenzangu juzi kwenye baraza madiwani, tuna 5 star hotel hazipungui 5 hapa. Tuna ukumbi wa kimataifa mkubwa wa mikutano, tunaweza tukafanya conference tourism wakati wa AFCON. CAF wakafanya mikutano yao hapa mikubwa, FIFA wakafanya hapa, tukaalika makampuni makubwa ama mataasisi makubwa, WTO na nini na nini. Tourism sio it's all about kutembelea mbuga za wanyama tu. Kuna sports tourism, kuna conference tourism. Tunatumia hii AFCON kutangaza nchi. Ndio maana nilikasirika sana kuona watu wanadhihaki ujio wa Rio Ferdinand. Nilikuwa kama mbogo hivi pale studio. Rio Ferdinand ni kitu kingine. Top, top, top defender. Most expensive defender in the world. Alikuwa. Leo wewe unakaa Mswahili unamdhihaki. Ah, akasema hapana, hapana, hapana. Yule tendo la kuja tu hapa, kuna watu watamuulizia mastaa wenzie, bwana Tanzania ikoje? Ataelezea vivutio tulivyo navyo, ataelezea fursa tulizonazo, atataja Tanzania kwa mema. Lakini yule ana connection kuchukua watoto hapa wenye talents kuwapeleka kwenye maakademi makubwa ni rahisi. Sasa wanapokuja hawa, tuungane, tusimwangalie hii kafanya Makonda, atuangalie kafanya kwa niaba ya nini. Hajafanya kwa niaba ya familia yake, kafanya kwa niaba ya nchi. Didi Drogba, na bado wengine watakuja tu. Ninavyomjua Mheshimiwa Makonda, kuna siku Ronaldo kweli atatua, na mimi ndio siku hiyo ndio nitakapoenda. Sinafugaga viatu vya miguu watu. Sasa siku hiyo nalamba. Wewe Ronaldo aje hapa, we utanitaka muhali siku hiyo. Haya, swali lingine.